Kipindi chako adhimu kipya kabisa kinaitwa Ziba Ufa, Epuka Kujenga Ukuta. Tutakuwa tukiangazia matukio yote hatarishi na kutoa tahadhari mapema kabla jua halijazama. Na leo hii moja kwa moja tutaanza kuangazia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena ni ziara ya kushtukiza ambayo aliifanya katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Nini kilijitokeza? Kwenye video yetu hii tumeweka mshale wa kijani kati ya Mheshimiwa Rais na raia wa soko la Kariakoo. Hebu angalia mshale huo, maana yake ni nini? Lakini baada ya hapo tena kule Mbagala nako alisimama na kilichotokea ni hiki. Hiki kilitokea Mbagala. Ushauri mdogo wa TanAfrica kwa idara ya usalama dhidi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tahadhari zilizotolewa na wenye ugonjwa wao, yani Uviko 19, wanasema hivi: kwanza, mnatakiwa mkae angalau umbali wa mita 2, lakini pia mjikinge kwa kuvaa barakoa. Kinachoonekana hapa, barakoa ya Mheshimiwa Rais imeshuka kidogo na imeacha pua wazi, lakini upande wa pili raia huyu hajavaa barakoa. Jambo la kwanza kubwa ni wakati muhimu sasa kwa wenzetu kuangalia vazi ambalo analolivaa Mheshimiwa Rais likatafutiwa barakoa ambayo inaweza kuwa ni madhubuti, ambayo haitoweza kuwa ikishukashuka mara pale anapokuwa akizungumza. Lakini TanAfrica tunataka tuweke rekodi sawa. Kipindi ambapo Tanzania tulipopoteza hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kituo kimoja cha nchini Uingereza kinachojulikana kwa jina la ITV kilionyesha klipu Magufuli akionekana amekohoa mara moja tu. Kilichotustaajabisha TanAfrica ni kimoja. ITV ya hapa Uingereza walisema kwa kutumia klipu hiyo na kumwonyesha hayati JPM akikohoa mara moja, eti walisema anaishi kwenye kuikataa korona wakati anajua kabisa korona ipo na sasa imempata. Wasiwasi wa TanAfrica ni mmoja. Kama ilivyokuwa tabia na desturi ya mabeberu, hawana marafiki wala hawana maadui wa kudumu. Wasije wakafikia wakati kutumia klipu hizi nzuri kabisa za ziara ya Mheshimiwa Rais kuhalalisha uharamia wanaotaka wao. Ukiona mwenzako ananyolewa, basi nawe tia maji.